Tafadhali, tafadhali msogee hapa, niwaulize mko hapa mbele ya madhabahu hii. Wape wimbo wakati wanasogea taratibu.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana.
Aya, asante sana, asante sana. Nataka nikuulize Fanueli swali hili. Je, wapenda kuwa na mwanamke huyu ili awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu? Je, utamlinda na kumtunza katika hali yote ambayo Mungu ataweka, na wengine wote utaachana nao na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili?
Ndiyo.
Pigeni makofi kwa kumkubali. Ndio, nitafanya hivi. Asante sana. Na wewe Rehema, je, wapenda kuwa na mwanaume huyu ili awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yote ambayo Mungu ameweka, na wengine wote wataachana nao na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili?
Ndivyo nitakavyofanya.
Amen. Pigeni makofi tena. Ndio, anasema ndiye atafanya hivyo. Kama ndio mmekubaliana, naomba mgeukiane ili kusudi mpeane mikono kwa ajili ya viapo. Sasa geukiana kidogo, halafu wewe Rehema utainua mkono wako, mpe mkono wako wa kulia, na wakati huo Fanuel utaupokea mkono huo, mwelekeze. Unaweza ukashika kwa mikono miwili unapopokea hapo, na halafu sema maneno haya: mimi Fanuel Tobias
Mimi Fanuel Tobias
nakupokea wewe Rehema Kalukaza
nakupokea wewe Rehema Kalukaza
uwe mke wangu wa halali, nitakuwa na wewe siku zote
uwe mke wangu wa halali. Nitakuwa na wewe siku zote
toka leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
toka leo. Katika hali yoyote Mungu atakayotuweka,
Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sisi wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Pigeni makofi baada ya tamko hilo. Nawe Rehema unaweza ukasema maneno yale, mimi, baada ya kumpa mkono, hebu mpe wewe Rehema, pokea, mpe mkono na wewe mmoja. Haya, kisha pokea, sema maneno haya: mimi Rehema Kalukaza
Mimi Rehema Kalukaza
nakupokea wewe Fanuel Tobias
nakupokea wewe Fanuel Tobias
uwe mume wangu halali,
uwe mume wangu halali.
nitakuwa na wewe siku zote
Nitakuwa na wewe siku zote
kutoka leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
toka leo. Katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Pigeni makofi tena baada ya hapo. Baada ya tamko hilo tunachukua pete sasa zao ili kusudi waweze kuvishana. Mnaweza mkaachia kidogo. Pete hizi ndizo ambazo wanavishana kwa ajili ya nadhiri zao. Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa milele, nakubariki pete hizi, pete ziwe ushahidi wa kuunganishwa kwao mbele zako, na kiwe kiapo cha kweli na cha haki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Rehema, inua mkono wako wa kushoto juu. Inua zaidi ya hapo, inua zaidi ya hapo, okay? Na wewe shika chini ya kiwiko.
Alafu utakuwa unavika taratibu ukiwa unasema maneno yafuatayo. Utamvika taratibu ukiwa unasema maneno yafuatayo. Mimi Fanuel Tobias
Mimi Fanuel Tobias
nakupa pete hii wewe Rehema Karokaza,
nakupa pete hii wewe Rehema Karokaza, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu kupenda bila kukoma na kwa ukamilifu.
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma na kwa ukamilifu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Pigeni makofi. Haya, na wewe Fanuel, inua mkono wako kushoto juu, alafu nawe shika. Haya, anza kumvika sasa, huku ukisema maneno haya. Mimi Rehema Karokaza
Mimi Rehema Karokaza
nakupa pete hii wewe Fanuel,
nakupa pete hii wewe Fanuel,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kutii bila kukoma na kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Pigeni makofi tena. Na pete hizi ziwe ukumbusho siku zote kwa nadhiri hizi mlizowekeana siku ya leo, tena ziwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Amen. Hebu leteni mkeka sasa hapa ili kusogeni nyuma kidogo, ili kusudi muweze kupiga makofi, tuweze kuomba. Mnaangalia kwangu huku na
Pokea sifa, pokea sifa,
karibuni mpige makofi hapo kwa mchungaji.
pokea sifa.
Tuombe.
Mungu wetu, pokea sifa, pokea sifa, sifa, pokea sifa. Mungu wetu, pokea sifa, pokea, pokea.
Basi tuombe. Mungu wetu mwenyezi uishiye milele, muumba mbingu na nchi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Tazama watu hawa, naomba tunapoomba muwe mmeshikana mikono tafadhali.
watu hawa wahitaji ukapate kuonekana ukitenda kazi
Baba yetu uishiye mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye umekubali mchana wa leo watu hawa waunganishwe kuwa ndoa takatifu na kuwa mwili mmoja.
wewe mwenye nguvu, kubadilisha
Tunaomba ndoa hii iunganishwe na wewe huko mbinguni kwa uweza na kwa nguvu zako Mwokozi na Mungu, Baba wa mbinguni na Baba wa milele.
na kimwili, watoto wa
Bariki ndoa hii, uipe neema ya pekee katika maisha yao. Mkono wako pamoja nao, Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Mwokozi na Bwana, Mungu uliye mkuu, mfalme wa falme, bariki maisha yao, wajalie maisha ya amani na ya neema na ya upendo.
iwe
Baraka zako ziwe pamoja nao, wajalie watoto wa kike na wa kiume, wajalie maisha ya furaha na neema katika maisha yao, kwa jina la Yesu Mwokozi wa mbinguni.
udhalili na kwa jina marafiki waovu
Ninakemea nguvu za adui ziwezazo kujiingiza katikati yao, zikashindwe kwa jina la Yesu, zisiweze kamwe kuwatenganisha, bali mkono wako uendelee kuwaunganisha na fadhili zako ziwe pamoja nao.
kutenganisha jina la Yesu tende baraka za ajabu ndani ya maisha yao,
Wape uzima, wape afya njema, wafanikishe katika kazi zao za mikono, ili waweze kuwa na utajiri kwa kadiri ya mapenzi yako katika maisha yao.
ukarimu
Waondolee ufukara na umaskini, ondoa balaa na mikosi katika maisha yao.
kwa
Mkono wako Mungu wajalie fadhili na maisha ya ndoa yawe yenye furaha na amani katika maisha yao, kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
katika yote.
Kwa kuwa Fanuel na Rehema wamekubaliana mbele za mkutano huu na mbele zako Mungu, kama neno linavyosema, aliyekiunganisha alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na kwa kuwa mkutano huu umeshuhudia wakikubali na kukiri mbele zako Mungu, naomba Mungu walinde na kuwajalia fadhili na neema na haki Katika jina la Yesu, amen. Amen. Pigeni makofi kwa ajili ya alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na kwa kuwa watu wamekubaliana kuwa ndoa, nami kwa mamlaka niliyopewa katika nchi yangu na kama mhubiri wa Injili natamka wazi mbele yenu kwamba hawa ni mke na mume katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Shangilia kwa nguvu katika Bwana. Geukieni, geukieni, tazameni mbele. Haya, kama kuna maua naomba tuwaishane. Haya, inatosha, inatosha. Kawaida anaanza Fanuel kumvika Rehema kipenzi chake. Karibu, karibu Fanuel. Makofi. Asante, asante. Haya, Rehema na wewe unaweza ukamvika sasa Fanuel. Vigelegele jamani. Haya, angalieni mbele vizuri ili kusudi muweze kupiga picha